Jeshi la polisi mkoani Kigoma linawashikilia askari wanne wa jeshi la uhamiaji kwa tuhuma za kuhusika katika kifo cha Enos Elias aliyekutwa amefariki baada ya kukamatwa kwa madai ya kuwa ni mhamiaji haramu kutoka Burundi. Kamanda wa polisi mkoani Kigoma, kamishna msaidizi wa polisi Philemon Makungu amesema kuwa hatua za awali umeanza na askari hao ambao majina yao hayajatajwa, lakini uchunguzi unaendelea ili kubaini wote waliohusika katika tukio hilo. Wiki iliyopita serikali mkoani Kigoma ilitoa tamko la kuunda kamati itakayochunguza tukio hilo kwa muda wa siku 7 kisha kuwasilisha majibu kwa mwenyekiti wa kamati ya usalama ya mkoa wa Kigoma ambaye ni mkuu wa mkoa.
Sio sita, lakini tunaendelea na upelelezi. Sio sita, kuna tunaowashikilia. Tukio lile kama lilivyotokea, kama ulivyosikia kwenye vyombo vya habari, halikuwa wazi zaidi. Kwa hiyo bado uchunguzi unaendelea. Ikiwa tayari wale watakaobainika watafikishwa mahakamani.
Unaposema sio sita, tafsiri yake ni jumla ni wangapi?
Tusijikite kwamba wamekamatwa sita kwa ajili ya upelelezi, maana yake tukio hilo linahusisha mambo mengi.
Nafikiri ni vizuri tukajua tu, ni vitu vya kawaida tu katika upelelezi na haviathiri kujua idadi ya waliokamatwa, haitaathiri upelelezi.
Ni kweli haitaathiri, ndio maana nashindwa kuna baadhi ya watu tunawashikilia, lakini sio sita.
Nini kitakutatiza kusema idadi labda ya askari hao?
Mwanzoni walishikiliwa wanne, tunaendelea na upelelezi.
Hapana, unaposema mwanzoni wanne, tafsiri yake kuna awamu nyingine pengine
Mwanzo tunaendelea upelelezi, tunaendelea nao.
Zili.
Kazi ya upelelezi, unapopata taarifa unaendelea.
Lakini pia unatumia neno watu tu, na sisi tunavyosikia ni kwamba ni maafisa wa uhamiaji.
Wahamiaji.
Kusema tu watu haitoshi, kama ni maafisa wa uhamiaji au maafisa wa
Maafisa
Au askari tuchukulie askari, tuondoe neno maafisa tuseme askari kwa maana hiyo ya ujumla wake.
polisi au ni askari
Lakini inawezekana wakawa hajafikia hata hiyo rank ya kuwa afisa labda.
Umesema maafisa uhamiaji sio sita, walishikiliwa wanne kwa ajili ya uchunguzi.
Maafisa wa uhamiaji.
Na hadi sasa mnawashikilia kwa uchunguzi au ndio ile ya kuitwa na wao wakaruhusiwa kuondoka nyumbani?
Bado kwa sababu linafanyika kwa leo sijapata taarifa kamili, lakini tunaendelea na upelelezi.